Sometimes unaweza ukajiuliza kwamba wasanii wa Tanzania tunakwama wapi kwenye kutoboa kwenye soko la nje, kwa sababu kila siku tunabaki tuna compete ama kelele nyingi zinasikika katika mitandao ya kijamii, lakini zinakuwa ni kelele ambazo zinahusisha ushindani wa ndani kwa ndani. Mara nyingi sana tukitoka nje ya soko letu tumekuwa kama tuna ugagasi ama tuna mgagasiko katika kupiga hatua moja kwenda mbele. Tuna wasanii wachache sana ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wanaotuwakilisha vizuri kimataifa, lakini bado vile vile pia kwenye baadhi ya engo akifika ama kwenye baadhi ya steps wanakuwa wanakwama, especially kwenye upande wa show zao wanapotoka nje ya Tanzania kidogo inakuwa kama kuna mgagasiko. Sasa kuna kama ushauri hivi ambao nimeona kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jamaa alijaribu kutoa maoni yake kuhusiana na swala hili, mimi nikasema kwamba yes, ni kitu kizuri na leo nitakuja nayo kama mjadala. Umeona bana, jamaa aliongelea kuhusu swala la wasanii wa Bongo jinsi ambavyo wana compete wenyewe kwa wenyewe ndani. Mimi nikasema yes, ni kitu kizuri, yes, kucompete wenyewe kwa wenyewe ndani, kwamba sometimes inajenga, sometimes inaweza isijenge vile vile, kwa sababu inategemea na ukubwa uliokuwa nao hadi unashindana ndani. Mfano mzuri kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kati ya Sumu na Enjoy, wakati tunaendelea kucompete huku ndani tunasahau soko la nje. Mfano mzuri pia vile vile tukiangalia wenzetu Nigeria, competition yao inatoboa inakwenda nje, wanaenda kushindana na watu wa nje, wao wanashindana kutoka. Umeona bwana, kwa kuthibitishia hili nimeamua nikuletee tour za wasanii ambao kutoka Nigeria ambao kwa sasa hivi bwana kiukweli wako busy, na inawezekana wamekuwa busy toka 2023 imeingia. Hii inaonyesha tofauti mkubwa kati ya wasanii wa Tanzania na Nigeria, jinsi ambavyo wenzetu jinsi ambavyo tumetofautiana kimafikirio ya utafutaji na hata kushikana mikono pia vile vile ama kusapotiana. Wakati mimi na wewe wasanii wetu tunaulizana inakuwaje unashindwa hata kujaza kiwanja cha watu 3000 huko nje, lakini wasanii wenzetu wanajaza viwanja vyenye idadi ambavyo vinaweza kumiliki idadi ya watu hata zaidi ya 30,000 na kuendelea. Umeona bana. Sasa mfano mzuri mtu kama Burna Boy, usiku wa kuamkia leo yeye alikuwa nchini Netherlands pale ambapo alikuwa na show usiku wa kuamkia leo. Umeona bana, jamaa alikuwa pale nchini Netherlands ambapo alikuwa ana show, lakini bado sasa naweza nikasema bado yupo huko, maana show imekamilika usiku wa kuamkia leo. Lakini pia vile vile Burna Boy huyu alikuwa busy sana kwa mwaka huu hapa toka umeanza. Umeona bana, South Africa alikuwepo kama last week, lakini pia usiku wa kuamkia leo ameamkia huko. Hii hapa ni ratiba pia ya Wizkid, ambaye Wizkid bwana yeye yuko booked hadi kufikia Novemba 30 ambapo atakuwa Washington DC. Hiyo itakuwa ndio show ya mwisho ambayo ametuwekea kwenye ratiba yake. Lakini kuanzia tarehe 21 Juni alikuwa Glastonbury UK huko, alafu 28 Juni hadi 30 alikuwa Portsmouth. Umeona bana, alafu tarehe 7 Julai alikuwa Munich. Yeah, you see, alafu tarehe 8 Julai alikuwa Frankfurt, alafu akaja akaingia bara la Europe ambapo tarehe 29 yani Julai hapa atakuwa zake nchini London, atakuwa zake jiji la London pale nchini Uingereza UK pale. Alafu tarehe 5 Oktoba atakuwa Copenhagen. Umeona bana jinsi ambavyo wenzetu wanapambana kweli kweli, wakati sisi tunafikiria kuzozana, wenzetu wanazidi kusonga. Umeona bana, Lakini pia vile vile ana ratiba Agasti atakuwa Oslo Norway, ana ratiba tena Agasti atakuwa tena Gothenburg, ana ratiba tena Agasti hiyo hiyo zimefuatana tarehe 9, 10 na 11. Umeona bana, zote atakuwa na show. Umeona bana, alafu tarehe 11, 14 tena Oktoba atakuwa Brussels na Dublin. Umeona bana, alafu ana North America tena. Huyo ni Wizkid. Sasa njoo kwenye balaa la Davido. Davido yeye Septemba 13 atakuwa Manchester UK hapo. Alafu Septemba 15 atakuwa Berlin Germany. Umeona bana, Septemba 17 bado yuko tena pale pale Ujerumani. Lakini ukiangalia hadi mwisho yuko booked hadi tarehe 31 Januari. Umeelewa bwana, 2024. Kitu ambacho kwetu sisi huku bado tunaendelea kucompete, Sumu na Enjoy. Tunajifunza nini hapa kwenye kitu kama hiki? Umeona bana, ukijaribu kuangalia hivi viwanja vyote ni viwanja ambavyo vinajaza watu zaidi ya 20,000, yani kuanzia 20,000 kwenda juu. Lakini kwa kibongo bongo hapa sisi tunapigizana kelele nyingi, alafu ukiangalia hata kiwanja cha watu 3,000 huko nje hatujazi. Lakini bado vile vile pia kuna wasanii wadogo tu ambao wanatoka nchini Nigeria wanakuja juu, upcoming kama kina Rema, tunaweza tukasema vizazi vipya. Umeona bana, wakipanda huko wenzetu kina Rema waenda wanajaza viwanja.
Ambavyo vya watu 3,000 sisi tunashindwa kuvijaza, wao wanavijaza na wanakaribia hata kufika kwenye kile kiasi ambacho wanajaza pengine kaka zao. Ni kitu cha kujifunza sana. Nimeona nikusogezee ili pengine na wewe pia uweze kunipa mtazamo wako ama comment yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram tunatumia Concept TV, lakini pia nikukumbushe kusubscribe ili iwe kiungwana zaidi.